Tumewaandaa tu kwa ajili ya kuweza kutatua matatizo ya kimwili. Ndio maana kwamba wanapopatwa matatizo ya kisaikolojia wanashindwa kuyakabili na wanaona kwamba njia ya kuweza kuyakabili matatizo yale ni kuweza kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo kutokana na tatizo hili la kutoweza kuwalea watoto katika ule mfumo kamili wa kujali mwili na roho, kwa maana mwili na saikolojia ya kiroho, ndio maana kwamba vijana wengi wamejikuta kwamba wakiingia katika tatizo hili la madawa ya kulevya, kwa sababu wamekuwa wanashindwa kupata njia mbadala ya kuweza kutatua yale matatizo yao wanapokuwa wamekabiliana matatizo au matatizo ya kisaikolojia. Mimi kwa mtazamo wangu na kwa kufuatilia sana, nadhani hili ni tatizo kubwa sana ambalo linalosababisha au chanzo kikubwa ambacho kinasababisha uwepo wa matumizi ya madawa ya kulevya katika jamii yetu hasa ya Kitanzania.
Labda nirudi kwako Farida Bashir, kwa jicho lako la kiwanahabari, wewe nayo unalitazamaje hili tatizo la madawa ya kulevya hususan chanzo chake?
Mimi nachotaka kusema ni kwamba tamaa ya mali imepelekea vijana wengi hasa kujiingiza katika utumiaji hasa wa madawa ya kulevya. Pia kwa hawa wauzaji pia nao pia wanachangia. Kijana anakuwa anatamaa apate pesa ili aweze kuendesha maisha yake, hasa maisha ya kifahari. Hivyo anaamua kujiingiza katika uuzaji wa madawa ya kulevya. Pia malezi mabovu kama alivyosema ustazi, nayo pia yanachangia sana mtu kukaa kujiingiza katika madawa ya kulevya. Lakini pia tuangalie athari zake kwa huyu anayetumia madawa ya kulevya.
Labda baada ya kutazama hivi vyanzo, athari tutakuja kuitazama katika upande wa pili. Umegusia sana swala la tamaa ya mali. Tamaa ya mali imewafanya sasa hivi vijana wengi ndio tunawaita sasa hivi wazungu wa unga. Wao kazi yao ni kupokea kutoka kwa matajiri, alafu na wao wanasambaza, na wengine wanameza kabisa vile vidonge au kete zile wanaziita.
Vidonge
Na wanunuzi unakuta ni vijana wetu ambao hata kiwango chao cha uwezo wa kiuchumi ni mdogo sana. Kwa hiyo linazuka tatizo ambalo tutakuja kuliona kwenye athari huko, pengine la kama wizi, ujambazi na kadhalika, ili mtu apate hela ya kununulia chochote. Sasa kwenye hii tamaa ya mali,
ya mali.
labda kwako wewe Salma Ramadhani, imeelezwa tamaa ya mali hapa, sijui kama unaweza kuipanua hapa au una kingine cha kujazia.
Labda mi niseme kwa mtazamo wangu kwamba tatizo kubwa linalosababisha ama chanzo cha haya madawa ya kulevya ni tatizo la kiuchumi, kwamba watu wengi hali zao za kimaisha si nzuri. Kwa hivyo na anahisi kwamba njia haraka ya kuweza kupata mali kwamba labda ajihusishe na biashara hizi, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba biashara ambazo zinaingiza pesa kwa haraka sana afu pesa nyingi. Kwa mtu anaona pengine akijihusisha na swala la hili la uuzaji na usambazaji kwamba atatajirika haraka, na hata ile usafiri kwamba atasafiri nchi mbalimbali, ataenda na kurudi, kwa hivyo maisha yake yanaweza yakaboreka.
Yakaboreka
Hilo ndo swala la kwanza, lakini swala la pili nilivyosema kwamba ni ile tamaa tu ya kupata kwa haraka zaidi, acha kwamba mtu kupata mali lakini anataka kupata kwa haraka zaidi.
kama alivyozungumza Farida hapo.
Kwamba mtu anaweza kuwa na uwezo wake tu wa kawaida kuweza kuishi akajinunulia mboga kwa maana chakula cha kawaida akaishi akavaa nini, lakini bado kuna ile tamaa ya utajiri wa haraka kwamba kutotosheka na ile hali aliyokuwa nayo. Kwa hili nalo pia linasukuma watu kufanya chanzo chake, yani chanzo cha madawa ya kulevya kwa kuendelea kuwepo na kuendelea kuwa na ikaharibu jamii.